Kwa kuwa tumefika muda wa kuweza kusikiliza neno la Mungu ambaye ndiyo neno kuu sasa. Kwa hiyo tutamuomba mhubiri wetu asimame, na pale tu atakaposimama tunaomba tumpigie makofi, tumkaribishe. Karibu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Tuombe Mungu. Jehova Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru na tunakuinua kwa ajili ya neema yako, na umetupea nafasi hii Bwana kushiriki neno lako. Tunajiweka wakfu kwako, ulitumie jinsi utakavyo. Roho Mtakatifu, chukua usukani, utufundishe kwa ajili ya utukufu wake Mungu, katika Yesu tuomba na kuamini, amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na mafundisho yetu. Jumapili iliyopita tulijifunza kuhusu nafasi na jukumu la mwanadamu katika uumbaji wa Mungu, na tukaona ya kwamba mwanadamu alipata nafasi ya kipekee kuliko viumbe vyote ambavyo Mungu alivyoviumba. Mwanadamu akapewa jukumu ya kulinda na kutunza chochote ambacho Mungu alichokifanya apate kukimiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ikatuelekeza kujua ya kwamba chochote mwanadamu alicho nacho ni cha Mungu. Hakuna mali ya mwanadamu, bali mwanadamu na vyote anavyovimiliki vyote ni vya Mungu. Na ikiwa vyote ni vya Mungu, kile kinachohitajika kwa mtu yoyote ambaye anachunga mali ya mwenyewe ni lazima awe mwaminifu, sababu ataulizwa maswali kwa namna gani alivyotumia chochote ambacho Mungu alimpea. Na tukasema leo tutaangazia kitabu cha Mathayo. Tulisema tutaangazia kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari wa 14. Tunajifunza chochote tulicho nacho, mali tuliyo nayo, vitu tulivyo navyo, watu tulivyo navyo, tulio nao, mahali ambapo tunaishi, sisi sote ni mali ya Mungu. Na ikiwa sote ni mali ya Mungu, tunawajibika mbele ya Mungu na tutaulizwa maswali mbele ya Mungu namna gani tulivyovitumia. Bwana atusaidie.
Amen.
Na katika kitabu cha Mathayo tunapata mfano mzuri wa watu watatu ambao walipewa talanta na mwenye talanta na baadaye walijibu maswali. Tutaangazia kidogo kuhusu kile ambacho kinahitajika kwa mtu yoyote ambaye anamiliki au anachunga mali ya mtu.
Mwingine. Amen.
Amen.
Maandiko yanasema hivi: maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Bwana sifiwe.
Ndivyo ilivyo.
Tunaona tajiri ambaye alitaka kusafiri kuenda mahali, na tajiri huyu alikuwa na watumwa. Basi akaona mali ambao alikuwa nayo sitatembea nayo au sitaacha naiweka mahali, ni lazima niiwekeze kwa watu. Kama wewe na mimi tuko mali ya Mungu na tuko watumwa wa Mungu, na kuna mali hazina ya Mungu ambao anawekeza ndani yetu. Wewe ni sanduku na unabeba hazina na unabeba mali ya Mungu ukiwa mtumwa wa Mungu. Hiyo inatuelekeza ujue wewe ni nani na unabeba nini. Wewe ni nani na unabeba nini, na kile unabeba unastahili kukitumia namna gani na kwa nini. Akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Tunaona alikuwa na watumwa wake, watumishi wake, na aliwaelewa vizuri, aliwajua vizuri, alijua kila mmoja kile ambacho anaweza kufanya na kile anaweza kuleta kwa uwezo ambaye anawapea. Alipowachunguza akaona wa kwanza ana uwezo wa kuzalisha kwa talanta 5, akampea. Anayefuata akapewa 3 na wa mwisho akapewa 1. Hakuna mwenye alikosa, kila mtu alipewa kadiri na uwezo wake. Swala si kile ambacho unapewa.